Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika lunch time na Pastor Myamba. Na Bwana alisema na mimi wiki iliyopita kwa habari ya kuomba kinyume na roho ya kutapeliwa, na nikawa natafuta kibali kwamba ni lini na ni wakati gani niombe sawa sawa na vile alivyonionyesha ya kwamba kuna wingu la utapeli, la roho ya kutapeliwa ambayo inatembea na kuwatafuta watu. Kwa hiyo Bwana akasema na mimi kwa habari ya kuomba. Lakini mtu mmoja anaweza akajiuliza, hii roho ya kutapeliwa inatoka wapi? Kwenye Biblia wapi wameandika? Lakini kabla haujaangalia wapi walipoandika, twende kusoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari kuanzia wa 10. Maandiko yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuziweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa unapofika kwenye majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ama unapoongelea milango ya kuzimu ambayo Yesu alisema kanisa litashinda ile milango, huwa inaachilia roho mbalimbali za uharibifu, ikiwepo na roho za kutapeliwa. Ni moja ya roho za uharibifu ambazo huwa zinaachiliwa, ambazo zinamvaa mtu, anaanza kuwa ndani yake na utapeli. Yaani unakuta vile anavyoongea, vile anavyoshirikiana na wewe, na unaweza usigundue ukaona ni mtu mwema sana, kwa sababu mpaka mtu asiitwe mwizi aitwe tapeli, inamaanisha kwamba anakuja kwa lugha nzuri, anakuja kama ni mtu mzuri mwema, lakini ndani amebeba uharibifu, ni ngumu kumjua. Bwana akasema na mimi wiki iliyopita, omba kwa ajili ya roho ya utapeli. Leo Bwana amenipa neema mchana wa leo tunashughulikia kwa habari ya roho za utapeli, kutapeliwa. Unaweza ukawa na mtu unafanya naye kazi, lakini anakuvizia tu baada ya muda fulani. Umwamini zaidi. Matapeli wanaweza kukaa na wewe hata kwa miezi 6 7. Anakaa na wewe kukuangalia ni kwa namna gani atafika katika viwango vya kumwamini kwa 100% ili alete uharibifu. Sasa Roho wa Bwana amesema kabla ya kwamba kabla mtu huyo hajakusogelea, hiyo roho iliyo ndani yake inaondolewa. Nini kinatokea? Roho hiyo ikiondolewa, mtu yule yule ataanza kusema hapana, siwezi kufanya hichi kitu kwa huyu mtu, siwezi fanya. Ujue tayari ile roho ndani yake imenyamazishwa. Na ndivyo ilivyo ya kwamba mtu aliye na roho ya utapeli akifika kwa mtu aliyefanya maombi ya namna hii naenda kuyafanya wakati huu, atageuka kuwa mtu mwema mwema kweli kweli, na atasema nitafanya utapeli kwingine, lakini hapa siwezi, kwa sababu ile roho imenyamazishwa, kwa sababu wewe umeomba kwa maombi ya namna hii ya leo. Lakini tutakapoomba siku nyingine kinyume na roho ya utapeli kwa wale watu, inamaanisha hiyo inaenda kukomesha hali ya utapeli kwa mtu. Sasa Roho wa Bwana akasema na mimi kwa leo tuombe kwa habari ya kila roho ya utapeli kwako inyamazishwe kimya. Roho ya utapeli kwako iondolewe na ikae mbali na wewe kwa jina la Yesu. Na mkono wa Bwana umguse yule mtu anayesema yeye ni tapeli na afunguliwe. Yamkini naongea na mtu ambaye ananisikia na yeye pia ni tapeli, na anasema baba, unaongea na mimi. Kama ni wewe ni tapeli na unajua ndani yako unapata hela kwa ujanja ujanja, unaongea ongea maneno mengi ili uweze kuwadanganya watu, hiyo roho inakutoka sasa. Nataka niombe, halafu mtu mmoja atamuona Bwana. Na ninataka kitu kimoja, Bwana adhihirishe ile roho iliyokuwa inakuvizia utapeli, aidhihirishe. Usitapeliwe, lakini uone ya kwamba ulikuwa unataka kutapeliwa, na ili uweze kumpa Bwana utukufu zaidi. Mtu mmoja akaja akaniambia, baba, nina mtu nimemweka kwenye kibanda changu, anataka kunisaidia kunifanyia hizi nini hela Tigo Pesa, M-Pesa hizi. Nikamwambia huyo mtu ni tapeli, achana naye. Akasema ndio baba. Na baada ya muda alipoachana naye, akaja baadaye kugundua ya kwamba alikuwa anamvizia ili amtapeli. Na kuna binti yangu mwingine tena akaja kuniambia kwamba baba, nimemweka mtu Ghafla ameniambia kwamba kwenye hizo hizo M-Pesa hela zimeibiwa na mapepo. Nikamwambia hakuna mapepo yaliyoiba hizo hela, ni yeye ndo ana roho ya utapeli, amekuibia hizo fedha. Aambia nashangaa baba, 300,000 yote imeondoka. Nikamwambia hapana, ilitakiwa tuombe kwanza kabla ya uharibifu kuja, tuombe kwanza. Haya mambo ya uharibifu huwa yanaondolewa kabla. Kuna mtu mmoja ametoa ushuhuda Jumatano Sinza pale kwenye ibada zetu, akawa ameshuhudia kwa sababu yeye kila kitu anaweka mikononi mwa Bwana. Dada mmoja amekuja pale, amemwajiri, amekuwa ni house girl wake, amemkamata akiwa jikoni, ana kopo lina mikojo, anataka kuchanganya kwenye chai. Nikauliza kwa nini hujagundua? Na yeye huyo dada ndio mara yake ya kwanza anataka kufanya hivyo. Ni kwa sababu hilo jambo lilishafungwa katika ulimwengu wa roho. Na alipokuja kumleta yule dada tukaomba naye, nikasema kila uharibifu hautafanikiwa, na huo ulikuwa ni uharibifu, haujafanikiwa. Tulikuwa tunamwombea yule dada pale tena siku ya Jumatano na akafunguliwa. Na wewe leo ninaomba utapeli hautafanikiwa kwa jina la Yesu. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya mchana wa leo. Umedhamiria kabisa kumfungua mtoto wako huyu na kumtoa katika wingu la utapeli ambalo adui analiachilia kama roho chafu zitendazo kazi. Roho Mtakatifu amesema iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mungu aliye hai, ninang'oa na kuiondoa roho ya utapeli dhidi ya maisha ya mtoto wako huyu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Hatatapeliwa, hataibiwa, hatadanganywa katika jina la Yesu. Ninatamka neema, natamka rehema. Hakutakuwa na utapeli. Ninaufunga katika ulimwengu wa roho, hautasogelea maisha yako. Ninafunga katika ulimwengu wa roho, hautakusogelea. Wote wanaotaka kukutapeli hawatafanikiwa, hawatasogelea kwako. Ninaondoa roho ya utapeli kama ndani yako ipo, itoke kwa jina la Yesu. Na roho za matapeli wanaotaka kukufuatilia zing'oke kwa jina la Yesu. Ziwaachie zile roho, ziwaachie kwa jina la Yesu. Mchana wa leo pokea neema, pokea rehema, hautatapeliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Watoto wako ijapo itapita miaka na miaka, roho ya Bwana ikawakumbuke, hawatatapeliwa katika jina la Yesu. Hawatatapeliwa kwa jina la Yesu. Ninafunga roho ya kutapeliwa kwa uzao wako, ninaifunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mtu mmoja anataka ashike sadaka yake kinyume na roho ya kutapeliwa. Na hiyo sadaka unapoiachilia isemee ya kwamba ninaiachilia kwangu na kwa uzao wangu, kwamba watoto wangu ijapopita miaka nenda rudi hawatatapeliwa kwa jina la Yesu. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki, na wewe ni mshindi kuzisikia taarifa hizi, kwa sababu ndani yangu ninashuhudiwa roho ya utapeli kufanya kazi, lakini mradi umeisikia hii taarifa, hiyo roho ya utapeli haitakuona wewe na uzao wako, na hiyo sadaka uliyoachilia itapiga kelele kinyume na kutapeliwa. Hautatapeliwa. Wapo wengi wako jela kwa sababu walitapeliwa. Wapo watu wengi wameingia kwenye umaskini kwa sababu walitapeliwa. Wapo watu wameingia kwenye uharibifu kwa sababu walitapeliwa. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen.